Mpira tumeutazama mchezo wa Simba dhidi ya Wydad.
Oh, niambie mtambo. Poa.
Kwa upande wako wewe, labda unadhani mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwa maana ya kwamba hii ni robo finali ya CAF Champions League. CAF Champions League hii ni timu 8 tu pekee kwenye bara la Afrika miongoni mwa timu zaidi ya 500 inawezekana ambazo ni mwanachama wa mashirikisho haya na baadaye kupata hiyo hadhi ya kuwa na CAF au hata zaidi ya 1000, kwa sababu kama kuna ligi Tanzania hapa mpaka daraja la pili la tatu huko mabingwa mikoa wote wanafahamika. Kwa hiyo wanapatikana wale 8 tu. Kwa hiyo ukiniuliza ulikuwa ni mchezo wa aina gani, nitakwambia ulikuwa ni mchezo bora na mchezo mzuri kwa sababu ulikuwa unahusisha A-list team kwenye bara.
Unadhani Simba waliweza kuwa wini wapi Casablanca?
Walikuwa bora kwenye nidhamu ya mchezo. Nidhamu kwenye kujilinda, nidhamu kwenye kushambulia. Utegemei kwamba unaweza ukapata nafasi nyingi kwenye wapinzani aina ya Raja Casablanca ambao ni top notch, tunasema hivyo, ni best performer na huyu ana crown ya kuwa bingwa wa Afrika kwenye season iliyopita. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba utapata nafasi nyingi sana, though zilipatikana na wakuweza kucapitalize kwenye baadhi, lakini hiyo moja ambayo aliweza kuicapitalize Jean Barek unamsifu kwa sababu hawezi kuwa bora, yani hatuwezi kusema we sio bora kama unaweza kuishake defense ya bingwa wa bara. Yes.
Unadhani mtaji waliopata hii leo Simba goli moja itakuwa chachu ya kuendelea kusonga hatua zinazofuata?
Huu ni mtaji na huu ni ushindi, lakini kwenye mechi ya pili hakutakuwa na ushindi, kutakuwa na means ya kuvuka. Hiyo ni task ya mwalimu na kunyanyua vichwa vya wachezaji. Atajua ni namna gani anatengeneza mpango, though tunasema ni ngumu, lakini wanasemaga siku zote ili yani milima ipo kwa ajili ya kupandwa. Yani mlima huu ni mrefu, ni mgumu, ni mzito, lakini uko pale kwa ajili ya kupandwa. Na football kwa sababu ya kuwa football na kupendwa na watu wengi ni kwa sababu ya kutoa matokeo yanayofurahisha na kushangaza kwenye wakati ambao wewe udhani kwamba ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa sasa Simba wana faida, hatuwezi kuacha kusema, lakini hatuwezi kuacha kusema tena kwamba mechi ni ngumu kwa sababu wana timu bora wanayoenda kukutana nayo na timu ambayo inaamini kwa kuwa nyumbani kwao ni nafasi ya wao pia kupindua hiki ambacho wamekutana na hapa. Kwa hiyo kwenye zoni yake Simba ameweza kufanikiwa, tunasifu hicho, ushindi umepatikana. Namna ya kuvuka kwenye mchezo wa pili, nadhani sasa hapo ni jambo lingine ambalo anapaswa kujiandaa nacho. Mtaji tayari anao, namna ya kuulinda, mwalimu ashaona nyumbani wamecheza hivi, away wataenda kucheza tofauti, lakini vile vile kwenye uwanja huo huo ambao ataenda kucheza tarehe 28 ashawahi kucheza pia na wapinzani wa Wydad msimu huu huu, hakuna hata mwezi umepita. Kwa hiyo japo ladha itakuwa ni tofauti, lakini unakutana kwamba na same style, yani unakutana na watu ambao wanafanana kwa sababu huyu mpinzani wake ni Raja Casablanca na Simba alitumbukia pale akafungwa mabao matatu. Kwa hiyo inawezekana mechi ile ikawa ni pati ya mpango wa mechi ya pili ya Wydad akijumuisha na mechi hii. Kwa hiyo hii ni wakati ambao mimi na attack hawa walikuwaje kwenye mpango wa kucheza away. Kwa hiyo wakiwa nyumbani wanachezaji, unaangalia kwenye mechi zingine, lakini unaweza ukaitumia pia pati ya mechi ya Raja Casablanca kuwa sehemu ya wewe kuangalia ni namna gani unavuka kwenye mchezo wa pili.
Unapomtazama tu kocha Robertinho na kocha Garrido, unadhani ni makocha ambao wana uwiano tofauti tofauti, lakini unapotazama tu benchi la ufundi la Wydad na Simba, unadhani Robertinho sehemu gani labda amewin katika mchezo huu?
Nimeshazungumza kwenye hilo swali lako. Kimsingi nimesema ni nidhamu ambayo walikuwa nayo, nidhamu ya kujilinda imesababisha watoke bila kuruhusu goli, nidhamu ya kushambulia imesababisha watumie miongoni mwa nafasi chache ambazo wamezitengeneza. Hiyo ni kwa wachezaji ambao walienda kutafsiri mbinu za Garrido na Robertinho. Kwa hiyo kwenye kushinda kama Robertinho ameshinda, amemu-outshine Garrido, lakini ukienda kuzungumzia profile wise, kocha wa Wydad Casablanca na historia yake na Robertinho, unaona kwamba labda kwenye profile ni kitu kingine, lakini wanasema ngazi zipo zinapandwa kila siku na mafanikio huwa yanakuja, ni kitu ambacho kinabadilika wakati na wakati. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni wakati wa yeye kuweza kufanya jambo la ajabu na kuweza kufuzu, lakini yeye mwenyewe nadhani anafahamu, wachezaji wanafahamu, wana Simba wanafahamu, viongozi wanafahamu, kila mmoja kwa wakati wake anajua kwamba kuna dakika 90 ngumu tarehe 28 katika uwanja wa Mohamed wa tano pale Casablanca, Morocco.
Shukrani.
Asante.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba wakipata ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca. Tuko na meneja wa Jean Othos Baleke. Ndugu vipi?
Salama salama, amani ipo kabisa.
Amani ipo? Unajisikiaje ushindi wa Simba hii leo?
Ya, nimesikia furaha, nimejisikia vizuri sana. Ni kitu ambacho haikukuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu nimezani ametusaidia na tumefanya vizuri.
Unadhani mchezo ulikuwa wa aina gani hii leo?
Ya, mchezo kwanza ilikuwa ngumu sana, lakini tuna super wachezaji wakubwa sana kwenye timu, ndio maana umeona tumepata mafanikio kabisa.
Unadhani ubora wa Jean Othos Baleke hii leo anaipeleka Simba katika hatua hii ya kwanza mchezo wa awali, unadhani ubora wake ulikuwa eneo gani hii leo?
Ya, Baleke ni striker. Ni striker, anajua kufunga. Anajua kufunga. Yani nimefurahi sana kwanza hivi amefunga tena. Mimi nadhani cha muhimu itakuwa tena tumpe tena nafasi, mechi itakuja afanye tu vile anazoea kufunga, afikishe timu mbele.
Unaiona Simba inafanikiwa katika mchezo wa marudiano kule nchini Morocco?
Ya, mimi naiona Simba wakiendelea na hiyo mpira wamecheza leo hii, hata Ujerumani hata wapi, mimi nadhani wataweza kufanya kitu cha maana sana.
Watu wanahitaji kufahamu kiundani zaidi, unapokuwa na Baleke, maneno gani ambayo huwa mnapenda kuyazungumza mara kwa mara kwenye soka lake la Tanzania?
No, tunazungumza hiyo swali yako, mimi nadhani ni secret story tunapigaga. Tunaweza kupiga kama hivi amemaliza mpira, mimi nadhani na nitakuwa naye jioni usiku niseme kwenye kwake pale nyumbani, nitakuwa naye pale kwa sababu ni program tulipanga mimi na yeye. Lakini cha kwanza tukiingia story yetu kwanza, cha kwanza tukionana mimi na yeye leo itakuwa kwanza kurudilia kwanza mechi yote, ndo story yetu inakuwa.
Baada ya kushinda hii leo Jean Othos Baleke, ulikuwa pale jukwaani baada ya Baleke kushinda, wewe kama wewe meneja una nini labda cha kusema?
Ya, saa mechi iliingia, saa goli alifunga. So nilikuwa vizuri, nilijisikia vizuri sana. Nilijisikia vizuri sana. Yani niliona kabisa Baleke ni mchezaji kabisa ambao anafaa.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Ya, washabiki wa Simba kitu tunaweza kuambia, tupo na Baleke. So mimi nadhani mechi ya tarehe 28 kule Morocco tumpe support, atufanyizie tena vizuri, afunge tena vile anazoea kufunga, hata goli 2-3 inawezekana kwake, goli 2-3 inawezekana.
Shukrani.
Asante.